Bwana Hassan Mwakinyo ameeleza hisia zake, ni kama amewalilia TFF wafanye kitu kwa ajili ya Haji Manara. Unafahamu Haji Manara alifungiwa, unafahamu mwaka jana mwezi wa 7 2022, na alipigwa pini kwa miaka miwili kujihusisha na soka. Kutokana na interview zake ambazo amekuwa akizifanya sasa hivi, imeonekana kwa kile ambacho anakizungumza kuonekana kwamba TFF wamemuonea, lakini ndio hivyo, adhabu ilishatoka na sasa hivi inatakiwa tu aitumikie. Ni kama amelimisi soka na vitu kama hivyo, lakini it is what it is. Sasa kuna uwapo ujumbe umeandikwa na Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho Haji Manara anakipitia sasa hivi, kwa sababu hawezi kujihusisha tena na soka mpaka miaka hapa miwili ikate, kwa sababu alifungiwa. So Hassan Mwakinyo amemposti Haji Manara hapa na ameandika ujumbe mzito sana. Hapa mwanzo ameanza na maneno ya Kiarabu, amekuja kwa kusema kwamba ajabu ya amri ya muumini, hakika jambo lake lote kwake yeye ni heri. Akipatwa na jambo la kufurahisha kwake yeye ashukuru Mungu na heri kwake. Akipatwa na jambo la mauzi na la kumchukiza ashukuru Mungu pia ni heri kwake. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo kuwa kinyume chake, hukunyima ili akupe na hukupa ili akunyime. Binafsi nimepatwa na huzuni sana na huruma ya kibinadamu juu ya anayoyapitia bwana huyu, akimaanisha Haji Manara ambaye amemposti hapo. Nimesikiliza baadhi ya mahojiano yake, ameongea kwa hisia sana na uchungu wa mwisho kabisa. Kuwa binadamu ambaye una mapungufu na huyaoni mapungufu yako tayari ni kupungukiwa, lakini haikutoi kwenye ubinadamu. Siko hapa kuchochea chochote, lakini maneno ya Haji yameniuma sana kama binadamu. Ni ukweli ana mchango wake mkubwa sana kwenye soka letu. Binafsi mimi na wengine wengi tulikuwa tunajua mpira ni kwa ajili ya wazee wetu tu na sio vijana. Mimi nimeujua mpira kupitia Haji, na mchango wa Haji mkubwa umefanya tujue mpira na haki ya kila mtu. Everyone makes mistake. That's life. Naomba sana walezi wa soka letu la taifa TFF wamfikirie Bwana Haji ambaye nusu ya maisha yake ametumikia soka na ndio ulipo ugali wa yeye na familia yake. Yupo mama, wapo watoto, ipo family kama inavyomtizamia kama baba. Natumai TFF ina viongozi wasikivu na waungwana sana, wakiongozwa na Rais Wallace Karia. Nakiri kuwa adhabu waliokupa ni katika kujenga tu, haina maana watu wanakuchukia au kutaka wafike ulipo. Viva Bugari. Bwana, comment zimezungumza. Kuna mtu amekuja kucomment hapa anasema, usisahau kujiombea mwenyewe kwanza ili ufunguliwe na uache kukimbia pambano bila sababu za msingi. Mashabiki wako wanatamani kukuona unapigana na unashinda, sio maneno ya social network. Huyu anasema champ, akimaanisha champion, baki kwenye masuala yako ya ndondi. Kozi sidhani wewe ulivyofungiwa alikutetea au kuandika jambo lolote. Huyo ni mtu ambaye anapenda kunyenyekewa, anapenda kuonewa huruma, ili nyuma ya pazia anawafanyia wenzie maudhi ya kutosha. Ameshaukana uraia kisa tu ubinafsi. Yeye ni moja ya watu walioingiza mpira huu kwenye chuki na sio burudani. Anafanya anavyoweza akiamini mashabiki watamtetea. Acha atumike. Kina Dauda mbona hawaongei na umepitia adhabu nzito tu kuliko yeye, acheni kumwendekeza. Huyu anasema naomba afungiwe kushangilia pia, yani sijui nisemeje tu. Huyu anasema adhabu aliyopewa haitoshi, anatakiwa afungiwe maisha, maana alijikuta mpira bila Manara haiwezekani, na mpaka leo mpira Tanzania unazidi kuvuka boda bila yeye. Cha zaidi, huyu alitengeneza chuki kwenye mpira baina ya timu kwa timu na hadi mashabiki wa timu moja kuto kupatana nao kila kona shwari, anakuja kujiliza. Kifupi, hatumtaki tena Manara kwenye soka letu. So hizo ni comment ambazo zimeandikwa. Kuna watu ambao wameandika kwa uchungu kweli kweli. Kuna huyu mwingine anasema, Mwakinyo achana na haya mambo, watu wanaotushobokea ndugu, kuna watu wapo jela wamefungwa bila hatia, sembuse mtu kama huyu. Kwa hiyo huyu ndo binadamu wa kwanza duniani kwamba kaonewa au acha pigo hizo mkuu, tunakuheshimu, pambana na hili janga lako, sisi tupo nyuma yako. Okay, kuna neno ameliandika sio zuri, achana naye, anakufuru watu.
Sana. Watu wengi pia kwenye comment ni kama zimekuwa negative sana, au vipi, kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, ni bondia ambaye ametoka kufungiwa hivi karibuni, au sio? Amepigwa pini pia mwaka mmoja kwa kuescape pambano, alitakiwa alichape pale Ubungo Plaza. Hapa VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.